Gilly Bonny Online TV.
Nimeshuhudia naposema zimefanya kazi kamati za siasa, za mashina, za kata pamoja na matawi, jumuiya za chama kwa mara ya kwanza zimefanya kazi nzuri ya kutafuta kura za CCM. Wakereketwa, wapigania uhuru mbalimbali waliratibu kampeni zetu. Wafanyabiashara walifanya kazi kubwa ya kutuombea kura. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama sio wao tusingeshinda leo. Ndio maana niliposema nimeapishwa tu juzi, nikasema hapana, lazima nirudi nije niseme asanteni sana kwa kazi nzuri tufanya pamoja. CCM oye! Leo hivi ninavyoongea huko wana maumivu, wamelala waamki. Mtu akiambiwa kula mayai anasema magumu. Waliwahi kuona mayai magumu? Ukiona mayai magumu ndio shughuli. Piga makofi mengi kabisa. Kipigo kile sio kidogo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kipigo kibaya, kipigo. Lakini wanaponzwa na nini? Wanaponzwa na maneno. Walichonga sana juu ya CCM, walisema sana, kweli si kweli? Leo wamefiata adabu, wameshika, tumewachapa, ushindi ni ule ule, CCM mbele kwa mbele. Tuliwaambia mapema wakusikia, tuliwaeleza tumejipanga wakuelewa, tuliwasema tumejipanga vizuri mwaka huu, walizani tunaimba ngonjera. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanasema wenyewe mtoto akilimia wembe mpe ajikate. CCM oye! Wezoye rangi wezoye vejo kikolonga. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, sina maana ya kusema leo nakuja kuwasuta hapa. Nimekuja kusema leo tuna furaha ya ushindi wetu, kwa sababu hata wao wangeshinda wangetunanga. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, labda tupumue kidogo, sio? CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, tulizunguka siku 60 tukitafuta kura. Ndugu zanguni, tulipopita kila mahali mlitupokea vizuri. Kwenye kata mbalimbali mliratibu kampeni, tulikuta wananchi wapo wanatusubiri. Chukue nafasi Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upekee wao niwapongeze sana makatibu kata wa Chama cha Mapinduzi, mmefanya kazi nzuri sana, mmeshirikiana na wenyeviti wenu wa kata kuhakikisha wanaunganisha matawi yote kuhakikisha CCM inapata ushindi. Hongereni sana viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi tuliyoifanya wakati tunaenda kutoa shukurani jimbo letu, rais, katika wapiga kura 72,000 walioenda kupiga ni 46,000, ni 57% ya wapiga kura wote katika wilaya zote za mkoa wa Singida. Jimbo la Singida Mashariki linaongoza. Kusema watu wakapiga kura ni jambo moja na watu kwenda kupiga kura ni jambo la pili. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika watu walioenda kupiga kura 46,000, 27,000 karibia wamepiga kura Chama cha Mapinduzi. Ndiyo iliyoleta majibu, tukaweza kupata ushindi wa kura. Mheshimiwa Rais alipata kura 26,000 sawa na 61% katika jimbo la Singida Mashariki. Piga makofi mengi kwa Dr. Magufuli. Mgombea yule bwana yule mtembezi yule ambaye ni anaendelea kufanya kazi ya utalii duniani, pamoja na kwao alipata kura 37% tu. Kwetu sisi ni ule ni ujumbe kwa Mheshimiwa Rais kwamba yule mwenzetu kweli, lakini kwenye nafasi aliyoomba hatoshi, hatoshi hata kuwa balozi wa nyumba kumi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepeleka ujumbe duniani kwamba maneno mengi hayana msaada. Ndio maana kwenye kauli mbiu yangu nasema maneno kidogo, maneno kidogo, kazi zaidi. Tunataka kazi, kazi ziongee.
Zizungumze. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kwa kweli kusema kwamba kwenye nafasi ya ubunge nilishinda, nilipata kura mimi mbunge wenu Miraji Mtaturu nilipata kura 25,000 sawa na 59% nimepata mimi. Mwenzangu aliyekuwa ananifuata alipata 34%. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kipigo kitakatifu, ni ushindi wa heshima. Ilikuwa haiwezekani eti nimeapishwa, zinapita miezi mitatu sijarudi kusimama hapa kushukuru. Nasema asanteni sana mwajevyeno. CCM oye! Wenyewe wataalamu wanasema muungwana kitendo. Muungwana, ukitendewa jambo jema na mwenzako rudi uje ushukuru. Kwa mimi nikasema uungwana ni kitendo. Ni jana tumemaliza kamati za bunge, nikasema hapana, nirudi jimboni kwangu nije nisemezane na wananchi wangu. Hapo vipi? Hapo vipi? Kwa uchaguzi umeisha, maneno tumesikia mengi ya kudhalilisha, ya kukebehi, ya kuwafanya watu waione Tanzania ina sura mbaya nje, lakini kumbe wengine ni vibaraka. Ogopa sana vibaraka. Hata kipindi tunadai uhuru wa nchi hii kulikuwepo vibaraka. Kumbe mbegu za vibaraka hazijaisha. Naomba viongozi wa dini endelee kuliombea na taifa. Hawa vibaraka tuwabaini, watokee hadharani, wadhalilike. Hatuwezi kuwa na vibaraka wanatutoa kwenye reli. Leo miaka 5 mambo aliyofanya rais, kuna nchi zinatamani Magufuli awe rais wao. Piga makofi mengi kwa ajili ya Rais Magufuli. Si tumeelekewa na Mungu, huyu mzee lazima tumlinde wote. Niliwaambia mimi nitazunguka kokote kuhakikisha nasema mema yaliyofanywa na Rais Magufuli. Tumesema nchi nzima, Mungu amejalia tumepata 84.4%. Haijawahi kutokea toka kipindi chochote tulichopata wakati tunaanza vyama vingi. Piga makofi mengi kwa ajili ya Rais Magufuli. Jambo la kwanza, nitasimamia elimu, kuhakikisha elimu ya watoto wetu inaboreshwa. Nitasimamia na mimi nitakuwa championi wa ajili ya elimu ya watoto wetu. Ninaamini elimu ikipatikana kwa watoto itakomboa wazee wao hao. Kweli si kweli? Hata Mwalimu Nyerere alisema ukitaka kumsaidia maskini msomeshe mtoto wake. Niwahakikishie nitasimamia elimu, kuboresha miundombinu, kuhakikisha mitaala inasimamiwa vizuri kule bungeni, ili watoto ile elimu inayotoka imsaidie mtoto wetu. Ni kama ambavyo nilianza, nilipigania chuo cha VETA kipatikane. Leo chuo cha VETA kinakaribia kukamilika. Piga makofi mengi kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kipaumbele changu cha pili itakuwa afya. Nitasimamia afya, naamini watu wakiwa na afya wanaweza kufanya kazi. Huko kwenye kata zetu, maeneo ambayo hayana vituo vya afya, hayana zahanati, tushirikiane. Mimi mbunge wenu niko tayari kushirikiana na nyinyi madiwani wote. Nitahakikisha kwamba maji ni uhai yanapatikana. Nitaendelea kusimamia miradi iliyopo, nitaendelea kuibua mingine kuhakikisha tunapata maji ya kutosha, maji safi na salama kutoka asilimia tulionayo mpaka tufikie 100%. Piga makofi mengi kwa ajili ya huduma ya maji. Nitahakikisha vijiji vyote na vitongoji ambavyo havijapata umeme ndani ya miaka 5 ijayo vinaenda kupata umeme, kwa sababu umeme ni maendeleo. Ili tupate Tanzania viwanda lazima tuwe na umeme. Lakini pia miundombinu, tutahakikisha miundombinu ya barabara. Barabara ni mawasiliano. Tutahakikisha barabara zinaboreshwa kuhakikisha kwamba watu wanakwenda kwenye maeneo yao kujitafutia riziki na kwenda kupata huduma mbalimbali. Lakini zaidi nitasimamia usawa wa uchumi, uwezeshaji wa wananchi uchumi, kama alivyosema Rais kwenye hotuba yake. Nitaenda kusimamia kwa nguvu zangu zote. Lakini naombe ushauri wangu mkubwa, tuhakikishe kwamba tunaunda vikundi. Tunaunda nini? Vikundi wa kina mama, tunaunda vikundi vijana, tunaunda vikundi wazee wetu, ili tuhakikishe kwamba fedha hizo ziwakute kwenye vikundi. Vikundi vinaleta nidhamu ya matumizi. Mtu unaweza ukakopeshwa peke yako, ukaenda kukaa kwenye stuli ndefu, ukapiga zote, wakakubeba kwenye toroli wanakurudisha nyumbani, kisa ulikopeshwa. Oh, Kesho yake wasoka wengi. Sisi oye! Jamani, mwaune naona. Enda narudi hoi, mkopo wake unamtesa tena. Lakini akiwa na kikundi si ni rahisi kukitunza hizo hela, si ndio jamani? Piga makofi mengi kwa ajili ya vikundi. Lakini naomba nirudie, nitaendelea kuhakikisha mradi wangu niliousema mwaka jana, ule wa kopa ng'ombe lipa ng'ombe, sasa tunaenda kuutekeleza. Niwaombe watu 20 wa kwanza, vibanda vikiwa tayari, nitawashushia ng'ombe. Ombi langu ni yale mabanda yawe tayari, madiwani kila mmoja ashindane kwenye kijikata yake. Wahamasisheni wananchi, tupate watu hata angalau mmoja mmoja, wawili wawili kila kata, tuwapate wale. Mimi niko tayari kuleta hizo ng'ombe niweze kuwaletea pale, tuanze kufuga kisasa. Tukiweza kupata yale maziwa tukauza, yatabadilisha uchumi wetu. Kweli si kweli jamani? Nahitaji kuwa mbunge ambaye nitakomboa watu wangu. Piga makofi mengi kwa ajili hiyo. Lakini swala la tano au la sita, la saba litakuwa ni swala la michezo. Nitaendelea kusimamia michezo. Nitahakikisha kwamba vijana wetu wenye uwezo, wenye vipaji, tutahakikisha tunawaendeleza. Ni kama ambavyo vifaa hivyo ni mafunzo, vifaa na viwanja vya michezo. Nitasimamia kuhakikisha kwamba wilaya ya jimbo letu tunahakikisha tunakuwa na viwanja vya kutosha. Lakini na mpango wa kuanzisha akademi ya michezo, iwe ni ya riadha kwa maana athletics au ya football, iwepo, ili kuhakikisha vijana wote wenye vipaji wanakwenda kwenye shule ile, ili tuhakikishe kwamba vipaji vyao viendelee. Michezo ni ajira. Michezo ni nini? Mimi nitaendelea kusimamia. Nimeunda timu ya Ikungi Kombaini ya vijana wetu hapa Ikungi. Hiyo timu itaanza, nihakikishe inakwenda daraja la kwanza, tuwe tunapata ligi kuu, na sisi hapa Ikungi tutajenga uwanja mzuri wa kisasa. Lakini la mwisho la mahusiano, ofisi yangu ya mbunge iko wazi. Niliwaambia nimeanza kazi, nimefungua ofisi, mnajua iko pale. Katika kipindi hiki cha uchaguzi tuliifunga kwa muda, ingawa tulikuwepo, lakini kwa sasa tunarudi upya.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.